Natamani tujifunze neno la Mungu kwa ufupi. Nimepewa dakika chache. Tujifunze neno la Mungu kwa ufupi. Na mwongozo wa hilo neno letu la usiku wa leo linasema nguvu ya Mungu ambayo iko katika utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ambayo ipo katika utulivu. Nguvu ya Mungu ambayo ipo katika utulivu. Na watu wa Mungu wote tunafahamu utulivu maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunafahamu utulivu maana yake ni nini. Na kwa kawaida hata mahali hapa tu tulipo, tupo mahali penye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya vitu vyote kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu tunavyoviona, hata vile tusivyoviona, vimeumbwa na Mungu. Lakini vimeumbwa kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Vimeumbwa kwa namna gani? Au vimetokea kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kuna roho ya Mungu. Kuna roho ya Mungu ilikuwepo hapo. Kuna roho ya Yesu ilikuwepo hapo. Kuna roho ya kimungu ilikuwepo hapo. Anasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Na wakati huo dunia iko utupu, haina kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo dunia imetulia, hakuna kitu chochote. Lakini anasema roho ya Mungu ilikuwepo, lakini ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa Mungu unaweza kujiuliza kwamba hivi kwa nini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji? Na watu wa Mungu, si kwamba ile roho ya Mungu haikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa wakati ule. Ilikuwa ina uwezo wa kufanya chochote, lakini ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji ili ipate kwanza mwongozo, ipate mwelekezo nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona roho ya Mungu ilipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikaendelea kusikiliza Baba yake wa mbinguni kile ambacho anakizungumza kupitia Roho Mtakatifu. Anamwambia, akatamka kupitia neno lake ya kwamba iwe nuru, ikatokea nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mafunuo haya ya kutokea nuru ilitokana kwanza na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokana na kutulia, kwa sababu ile roho ya Mungu ilipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho wa Mungu akaanza kuielekeza ile roho cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo na sisi watumishi wa Mungu, wainjilisti. Ukitaka huduma yako iwe njema, nikitaka huduma yangu iwe njema, lazima niwe mtulivu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niwe mtulivu mbele za Mungu. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kumfanikisha mtu na Mungu kama utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinamsaidia mtu, kinamsogeza kwenye uwepo na nguvu ya Mungu kama utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali penye utulivu, mahali penye utulivu, manake unatulia wewe na Mungu, unakisikiliza kile ambacho Mungu anaongea na wewe. Unataka upate maono kwa Mungu, Mungu anakuelekeza ufanye nini kwenye huduma yako. Unatulia ili Mungu akupe mwongozo ufanye nini kwenye uinjilisti wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utulie. Hebu tuchukulie mfano mdogo. Mtu wa Mungu, kama unataka kujenga nyumba yako, hivi unaweza ukaanza tu mara moja? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza tu mara moja, yaani mawazo tu vile yamekuchia kwamba ujenge sasa nyumba, unaanza tu mara moja kuijenga nyumba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza utatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utatulia. Ndio ile mipango mikakati ambayo tumeizungumzia kwa watumishi wa Mungu waliopita.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho ya Mungu anasema ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ilikuwa inasubiri mwongozo, ilikuwa inasubiri maelekezo nini cha kufanya, ilikuwa inasubiri iongozwe, ifunuliwe ni nini atende. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wainjilisti, tunapaswa kuwa na muda wa kutulia mbele za Mungu, kuongea na Mungu wako, ili Mungu akufunulie kile ambacho unapaswa kufanya kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati mwingine utumishi wetu umekuwa wakati mwingine hauna kibali kwa Mungu, hauna kibali hata kwa wanadamu. Ni kwa sababu gani? Tumekurupuka tu, hatukutulia mbele za Mungu na kumuuliza kwamba Mungu, nimealikwa mahali fulani kwenye huduma, lakini ninavyoalikwa hivi kwenye huduma, Mungu, nini nikafanye? Bwana Yesu asifiwe. Nini nikatende? Watu wako wanahitaji kupokea nini? Watu wako wanahitaji kufunuliwa nini? Unajua watu wa Mungu, siku zote tunasema neno la Mungu ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna Zaburi inasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu wa Mungu, ukitaka kujua siri yoyote ya Mungu, mkaribie mtu anayemcha Mungu, utajua siri ya Mungu mahali hapo. Na kama humkaribii mtu anayemcha Mungu na unatamani kujua siri za Mungu, mtu wa Mungu, huwezi kufanikiwa na huwezi kujua siri ya Mungu, na siri ya Mungu haiwezi kufunuliwa kwako. Lakini utakapokaa chini ya uwepo wa Mungu, utakapotulia kwenye uso wa Mungu, Mungu akakupa mwongozo, Mungu akakupa mafunuo, Mungu akakupa maelekezo, mtu wa Mungu, hata utakapoenda kule kwenye huduma, huduma yako itakuwa na kibali mbele za Mungu hata na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tuna amani tupungiane mikono. Amen, amen, amen. Anasema utulivu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Wateule watumishi wa Mungu. Na hakuna njia ambayo inaweza kumfanikisha mtu na Mungu kama utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye utulivu ndipo ambapo mtu anainuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye utulivu ndipo ambapo mtu anainuliwa na Mungu. Pasipo utulivu, mtu wa Mungu, utaifanya tu huduma yako, lakini huwezi kuona mabadiliko, huwezi kuona mafanikio. Lakini ukiwa mtu wa kutulia kila wakati mbele za Mungu na kumuuliza Mungu kwamba Mungu, katika hii huduma leo ninaenda mahali fulani, na kama ninaenda sehemu fulani, Mungu nikafanye nini? Lazima utulie, Mungu akupe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utulie ili Mungu akupe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 6. Tuone ni namna gani hata Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili, na walipokuwa wanarejea, Yesu akawaita akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha. Utulivu. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 6 na mstari ule wa 30. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari ule wa 30. Neno la Mungu nasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani mahali pasipokuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawatengenezea mazingira wanafunzi wake, mazingira ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawatengenezea mazingira ya utulivu wanafunzi wake. Yesu alipowatuma wanafunzi wake waende kuhubiri Injili huko, wanafunzi wake wakaenda, na walipokwisha kwenda kule kwenye kuhubiri Injili wakarejea kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waliporejea kwa Yesu, Yesu alipojaribu kuangalia wanafunzi wake, alijua kabisa kwamba hawa watu sasa wamehubiri Injili, kuna kitu wamepungukiwa, wanahitaji kuongezewa. Lakini wataongezewaje? Lazima watulie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watulie. Na ndio maana akawaambia wanafunzi Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anakutaka wewe mahali pa faragha, mahali penye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakutaka wewe peke yako, mahali pa faragha, mahali penye utulivu, ili aongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili aseme na wewe, ili azungumze na wewe. Anakutaka mahali penye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wameenda huko wamepiga injili kama tulivyo leo wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea sana huko kupiga injili, lakini kumbe leo Mungu anatukumbusha ya kwamba tukishatembea huko kupiga injili lazima tena turudi kwa Mungu magotini penye utulivu, tumsikilize yeye, atuelekeze tena jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Atuelekeze tena jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu, ukijijengea hayo mazingira ya utulivu utakuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wa tofauti kwa sababu wewe kila wakati utakuwa unaisikiliza sauti ya Mungu, utakuwa unasikiliza maelekezo ya Mungu. Mungu atakuwa anakupa maono, Mungu atakuwa anakupa mafunuo, Mungu atakuwa anakupa maelekezo mapya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetulia. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini ilitulia. Watu wa Mungu tunahitaji kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma zetu, katika huduma yako, tamani mtu wa Mungu uwe na utulivu wewe na Mungu. Unapokuwa na utulivu wewe na Mungu, ndio njia inayokufanikisha wewe kumkaribia Mungu kwa karibu. Mungu na hata kuwa mbali na wewe, atakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote Mungu anawataka watu wenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anawataka watu wenye utulivu, watu wanaotulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga injili sawa, lakini bado kuna sehemu Mungu anataka tutulie, tumkaribie yeye, tumsikilize yeye. Kumbuka wanafunzi wake wameenda huko, wamehubiri, wanarudi. Yesu anawaambia njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu. Manake wamepungukiwa, wanahitaji kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuwaongeza imani yao, anataka kuwaongeza mafunuo yake Mungu ya kimbinguni.
Na kusema hivi chakula shilingi ngapi? Chai shilingi ngapi? Si ndio? Tunakunywa chai ya buku, si ndio mnataka? Sisi huwa tunasema kwenye mpango kazi unatafuta kitu tunachoita cost efficiency and effective. Kwa mnataka jambo lifanikiwe vizuri lakini kwa gharama nafuu. Kwa mpango kazi ni muhimu sana. Utakufanya ulinganishe gharama za mahali hapa na mahali pengine ili usiingie kichwa kichwa. Leo unaweza ukumbi huu ukasema tunakaa hapa labda kwa milioni 2 mfano. Lakini unaweza mahali pengine ukumbi huu ukakaa kwa siku hizo kwa milioni 5. Kwa mpango kazi unakufanya ufanye, ingekuwa unaenda kwenye maduka unasema unafanya window shopping. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili unalinganisha, kina mama ninyi ni wazuri. Nafikiri kabla ya kununua huwa mnatembea tembea, si ndio? Na mkoba wako, hata kama ni viatu unaangalia hapa, unakwenda hapa, wanaume ni wadhaifu sana kwa window shopping. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpango kazi unakufanya utakapofikia kuutengeneza, una uhakika kwamba umechagua njia iliyo sahihi. Sasa watu wengi huwa wanaishia kwenye mpango mkakati bila kuenda kwa undani kuzama kwenye mpango kazi. Sasa mpango kazi ndio Yakobo anasema msiwe wasikiaji wa neno tu, bali iweni watendaji wa neno. Na hii ndio katika maisha yangu ya utumishi, hata katika maisha yetu binafsi huwa tunashindiwa hapo, kwa sababu mpango kazi unakufanya uchukue hatua. Mkakati unakupa maono na malengo, unajua unakotaka kwenda. Mpango kazi mpaka unauliza swali kwa makini, tutafikaje kule tunakotaka kwenda?
Jenga nyumba utajengaje? Au ni ile unasubiri kwamba utapokea pesa? Unataka gari halafu unasema hebu tikisa kwa imani ufunguo. Hatusemi miujiza haipo, lakini inakuja kwa kusudi maalum na kwa wakati maalum ili Mungu ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nimeshuhudia. Lakini muujiza unakukuta kwenye mpango kazi wako. Muujiza hauji usipokuwa na mpango kazi, lazima ukukute. Kwani wana wa Israeli si walikuwa na mpango kazi wa kutoka? Halafu wakakuta bahari ya nini? Ambia umetutoa Misri ili tufe hapa na watoto wetu. Mpango kazi ni wa kutoka Misri, na wako njiani. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, piga maji haya kwa fimbo, alafu inagawanyika, wana wa Israeli wanapita. Muujiza umetokea kwa sababu wako katika hatua za mpango kazi. Wanapofika wana kiu ya maji, muujiza unatendeka kwa sababu wako katika safari yao ya mpango kazi. Wanapokosa chakula wanalishwa mana kwa sababu wako kwenye mpango kazi. Wanakuta kuta za Yeriko ni shida, watapitaje? Wanaambia wazungukeni kwa siku 7 mara 7, na siku ya mwisho zungukeni mara 7, halafu mpige tarumbeta, kuta zinaanguka kwa sababu wako kwenye mpango. Sasa wewe uko tu unangojea muujiza, una mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukisema nataka kujenga kanisa kubwa, lazima uwe na mpango kazi. Nataka niwafikie watu kwa Injili, lazima uwe na mpango kazi. Na unajiwekea na idadi ya kusema nataka mwaka huu watu 50 waokoke. Siku moja nilikuwa nasema Waanglikana tuna Wakristo wanaoishi katika vyumba viwili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hivyo vyumba viwili, kwa sababu sisi mtu akibatizwa hatua ya pili ni kuwekewa kipaimara, si ndio? Lakini wote waliobatizwa na kuwekewa kipaimara wameokoka? Si ndio watumishi wenzangu, wainjilisti wenzangu, ni wote tuliowabatiza na kuwekea kipaimara wameokoka? Hapana. Kwa tuna kazi hata hawa walioko ndani tuwe na mpango kazi wao wa kuwatoa kwenye chumba tunachoita kuishi kwa maadili ya Kikristo. Kwamba nimejua amri 10, usiibe, usinini. Sasa unasema naogopa nikifanya hili nitaonekana, lakini akienda mahali anapofikiri haonekani anafanya. Sasa tunaita ni chumba cha maadili. Lakini kuna kumtoa kuingia kwenye maisha ya wokovu, chumba cha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hana shida ya kuogopa mzee wa kanisa, mchungaji, askofu. Siku moja nikiwa Morogoro natembea siku ya Jumamosi, nina kijana aliyekuwa mzuri sana anafanya kazi garage, mnyenyekevu sana, lakini hatukujua maisha yake anaishije. Sasa kule Morogoro upande wa forest kuna majumba makubwa, maana ilikuwa sehemu ya uzunguni sasa, na kuna zile kona unaweza ukakutana mtu unatokea naye hapa, maana zile barabara. Sasa mimi natembea, tukakutana kwenye kona, yani wote tunatazamana hivi, maana tumekutana kwenye kona, hakuna aliyekuwa anamuona yeye, anapanda mimi nakatisha hivi, lakini yuko sigara yake vizuri tu. Sasa kukutana tu hivi tena kwa hatua kama mbili, anakutana na mchungaji wake, akaitoa akaishikilia na moto wake, na moto ilibidi nimhurumie mimi nikatishe salamu, kwa sababu akidondosha mchungaji ataniona. Lakini nini, alikuwa anaishi chumba cha kimaadili kwamba nikiwa sionekani nina uhuru wa kufanya mambo yangu ninayo yataka. Sio kama mnanielewa. Siku moja nafafanua hivi vyumba viwili. Watu unaowaona kanisani ukifikiri wamependana, Ukasema hii familia, hata wanandoa hawa kwa kweli ni mfano wa kuigwa, lakini wanaishi kwenye chumba cha maadili. Nilishangaa siku nyingine waumini tuliokuwa tunawapa 100% ya mfano wa ndoa iliyo bora, kumbe ni ndoa ambayo kila mtu analala kitanda chake, lakini wakija kanisani wameshikana mikono, watakaa kiti kimoja, wanapanda gari lao. Tena watu wakubwa, mama ni hakimu, baba ni meneja wa kiwanda. Kwa hiyo tukiwaangalia watu kwa nje, tusipokuwa na mpango kazi wa kuwajua waumini wetu kama Biblia inavyosema, mchungaji mwema huwajua kondoo zake. Kuwajua kondoo lazima uwe na mpango kazi. Sio rahisi ukawajua waumini na familia zao na maisha wanayoishi, lazima uwe na mpango kazi. Kwa hiyo nini ninachojaribu kusema, nilikuwa naongelea ile tafsiri. Sasa kuna vitu hapa ambavyo mpango kazi wakati wote unajiuliza. Jambo la kwanza kwenye mpango kazi tunajiuliza maswali haya: nani atafanya nini? Hata kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mpango wako katika familia, si lazima ujue na baba atafanya nini, mkeo atafanya nini, au kama una watoto watafanya nini. Lazima tujiulize nani atafanya nini. Kanisani hivyo hivyo, tunaandaa mkutano, tunajua nani atafanya nini. Hapa ndio tulipokuja, tunaona kuna mratibu anafanya nini, tunaona mwenyekiti anafanya nini, tunaona ma MC wanafanya nini, wamejipanga, kuna namba 1, namba 2 na namba. Ni swali kwamba katika mpango kazi utafanya nini. Na pili tunasema nini kitafanyika lini? Lazima tuwe kabisa na uhakika nini kitafanyika lini, shughuli ya kufanyika na muda wa kufanyika kwa shughuli. Lakini lazima tujiulize pia, na kitafanyika kwa jinsi gani? Tutafute njia ya hicho kitu tunakifanya kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafundisha, kuna masomo mengine unasema hapa nitafundisha kwa picha au nitakuwa na projector, nitaonyesha masomo niliyoandaa. Kwa hiyo lazima uwe na njia ya kusema kwa njia gani. Lakini swali lingine tunajiuliza, nini kitafanywa wapi? Nini kitafanywa wapi? Kwa hiyo lazima tujue hicho tunachotaka kufanya tutafanyia wapi. Kama ni mkutano wa Injili tutafanyia wapi? Lakini wakati tunafanya mkutano wa Injili asubuhi mpaka saa 9 tutakuwa tunafanya nini? Wengine wanasema tutakuwa na semina ya kiroho ndani ya waumini, lakini wengine wanasema tutakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, alafu jioni ndio tutakuwa na mkutano wa nini? Wa Injili. Kwa hiyo lazima tujue wapi tunafanya nini. Lakini swali lingine tunalojiuliza, vitu gani vinahitajika? Kwa hiyo kwenye vitu vinavyohitajika tunahitaji tujue watu watakaohusika. Tunahitaji tujue kama ni usafiri unaohitajika. Tunatakiwa kujua hata kama ni mahali pa semina au pa mkutano panahitaji jukwaa, tunahitaji viti, tunahitaji vyombo vya kuhubiria. Hata hapa tulipopata hata changamoto ya amplifier, si kulikuwa na njia ya kufanya replacement, eh? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuwepo kwenye mpango kazi, kwa sababu ukikosea ina maana hutafanikiwa katika shughuli zako, au baadaye itakuingiza gharama kubwa, kwa sababu wakati unatengeneza mpango kazi hukuwa makini. Lakini swali lingine tunalojiuliza, gharama zake ni kiasi gani kwa kila kitu? Gharama. Bwana, kanisa letu lina uwezo gani? Lina mapungufu gani? Lina fursa gani? Lina tishio za namna gani? Utafahamu kutoka hapo. Lakini itakufanya ufahamu hivi sisi Waanglikana duniani tuna majimbo mangapi? Tukisema Waanglikana, tuko Wakristo wangapi Waanglikana duniani? Lakini Wakristo wote duniani wa madhehebu mengine yote wako wangapi? Unapata kujua na mambo mengine. Wameodaka wengine wasio wa dhehebu letu wamekifanyia kazi vizuri zaidi, kwa sababu na wao wanaangalia kilichopo, kwa sababu kina wafaa kuona nini wafanye. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukajiwekea kama hazina. Kitabu hiki ni mojawapo.
Usikikoze, ni hazina itakayokusaidia katika mambo yako, mambo yako ya kila siku. Ni hazina itakayokusaidia kwenye mambo yako ya kila siku. Kwa hiyo tukatengeneza mpango mkakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya mpango mkakati kuna maono ya kanisa Anglikana, kuna utume wa kanisa Anglikana, kuna maadili yake ya kanisa Anglikana, yaani vitu tunavyosema Waanglikana tupo kwa ajili ya kuona haya ndiyo tunayoyasimamia. Lakini kuna malengo kwa ajili ya idara ya utume na uinjilisti. Kuna malengo kwa ajili ya umaki ndani ya kitabu hiki. Kuna malengo kwa ajili ya elimu ya Kikristo kwenye mpango mkakati. Kuna malengo kwa ajili ya APM na vijana. Kwa kila kitu na chama cha masista wetu Maria Mbarikiwa. Kwa hiyo iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine ukipewa hii uisome yote, mpango mkakati halisi unaishia peji ya 34. Vingine ni viambatanisho kwa faida yako. Tukaona tutengeneze mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mpango kazi sasa umetoka hapa. Kwa ndio maana hapa pakubwa, hapa padogo. Lakini tulipokaa tukasema liko kanisa lililosahaulika. Tunapanga mikutano ya Injili, tunaalika wahubiri, tunataka tukahubiri, watu waokoke, lakini liko kanisa lililosahaulika ambalo limeandaliwa tayari, sisi ni kwenda tu. Kanisa hilo ni taasisi zetu za elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni taasisi zetu za elimu, yaani shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Sasa niombe kwa dakika chache tukipitie hiki, nikuonyeshe tu kwa ufupi. Mambo mengine utasoma wewe mwenyewe. Wale walio nacho wanasema ni heri ukose vingine usikose hiki kitabu. Tunasema mpango kazi ni muhtasari wa malengo kutoka mpango mkakati. Ile tu sehemu ya kwanza, peji ya kwanza. Nasema mpango kazi ni muhtasari wa malengo kutoka mpango mkakati katika safari ya kanisa ya utume na uinjilisti unaotuonesha kama kanisa mahali tulipotoka, mahali tulipo sasa na mahali tunapotaka kwenda, na pia kujiuliza tutafikaje mahali tunapotaka kwenda na tutajuaje kwamba tumefika mahali tunapotaka kwenda. Hiyo ni kazi ya mwinjilisti anapotengeneza mpango kazi wake. Tafsiri ile tuliisema jana, lakini turuke paragrafu ya chini pale. Mpango kazi huonesha ni jinsi gani utekelezaji au wa miradi au shughuli tunayofanya kwa vipindi kwa ujumla. Pia huonyesha rasilimali gani zinahitajika katika utekelezaji, uwe ni mradi wowote au, na kuainisha pia na huonyesha makisio ya bajeti yatakavyokuwa kulingana na mahitaji ya utekelezaji wa mradi husika au shughuli. Mpango kazi huu umeainisha bayana mahali tulipo tunapotaka kwenda na kuweka malengo mkakati ya wadau wa utume na uinjilisti ambayo ni hayo ukiyasoma mpaka yako 20 na ngapi na moja kwenye kitabu hiki utayakuta. Kale tumeweka pale. Lakini pale tunasema katika mpango kazi pamoja na malengo yote tumeona kuwa na kipaumbele katika huduma ya kufundisha vipindi vya dini katika shule za msingi na sekondari, huduma za UKWATA, huduma za uchungaji katika vyuo na vyuo vikuu, ambazo kama kanisa Anglikana Tanzania tunapaswa kuongeza jitihada. Niwaulize swali. Nani kati yetu tuliopo leo tunafundisha vipindi vya dini shule za msingi? Hebu nyosha mkono kama unafundisha vipindi vya dini shule ya msingi. Hatufiki hata 5%. Hatufiki hata asilimia. Asanteni sana. Nani wanafundisha vipindi vya dini shule za sekondari? Hatufiki hata asilimia tena 5. Asante sana. Nani wanahudumia Huduma za UKWATA katika shule zile mahali walipotoka. Tena wachache hivyo hivyo. Wale ambao wana vyuo vya kati wana mzigo kupeleka ibada na huduma za kiroho kwenye vyuo vya kati. Wachache. Wale ambao wanafanya huduma za kushirikiana pamoja katika vyuo vikuu, vingine vina machaplains, vingine havina, vingine kwa ushirikiano ambao wanafanya kazi kwenye chaplains. Najua mchungaji wangu yuko pale, chaplain wa hapa. Hongera sana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hilo ndio kanisa ambalo limesahaulika, ndugu zangu? Kumbukumbu la Torati inasema mlee mtoto katika Mithali, mlee mtoto katika njia ipasayo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 linasema kuwafundisha watoto wako uketipo, uamkapo, sijui utokapo. Halafu linaongelea juu mkamate sana elimu, simwache aende zake, katika Mithali 4:13. Tukisoma historia, ndugu zangu, tupo Waanglikana hivi tulivyo, lakini wale waliotuletea Injili ni uamsho ulianzia kwenye shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Na ndio maana pwani yote ilikuwa na chama cha kilichojitambulisha kabisa University Mission to Central Africa. Ni wasomi kwenye vyuo vikuu waliookoka, waliojisikia mzigo wa kupeleka Injili. Haleluya. Lakini hata CMS, Church Missionary Society, ni walei. Vyama vile havikuanzishwa na maaskofu, hapana. Maaskofu walikuwa wako na shughuli zao za kiutawala na za kiuchungaji, lakini Wakristo waliookoka wanasema, mbona Biblia inasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa, tunafanya nini kwa mabara yasiyokuwa na Ukristo? Watu na elimu zao. Ndio maana unasoma habari za kina Dr. David Livingstone. Kwa hiyo kwenye mpango huu mkakati tumekurahisishia mambo yafuatayo. Ukurasa wa 3. Ukurasa wa 3 kuna maono ya kanisa. Maono ya kanisa Anglikana, kanisa endelevu linalofanya kazi kwa pamoja kwa ukuaji wa ufalme wa Mungu kupitia sala. Ndio maana APN ni muhimu kwa ajili ya maombi na sisi sote kuwa waombaji. Kumbuka Baba Askofu alimalizia na mambo ya maombi, Uinjilisti na maombi. Lakini ibada, kumbuka tulisema ibada zinahitaji kuandaliwa, watu wakutane na nani? Na Mungu. Lakini kuhubiri, kufundisha, utunzaji wa kichungaji na huduma za kijamii. Unaposema huduma za kijamii zinahusu mambo ya kiuchumi pia, mambo ya afya, mambo ya elimu, zote ni huduma za nini? Za kijamii. Utume wetu kanisa Anglikana kutangaza ufalme wa Mungu kupitia mabadiliko ya kiuchumi na kijamii na uwezeshaji wa watu na jamii kupata utimilifu wa maisha katika Mungu. Utimilifu wa maisha katika Mungu ndio utume na maono ya kanisa Anglikana. Ofisi yetu ya makao makuu iko pale kutusaidia maaskofu kuona utume, maono na utume wa kanisa unatimia, na tukaona tuushushe kwa kupitia mpango mkakati na mpango kazi. Kila mmoja afahamu utume, maono na utume wa nini wa kanisa letu. Pale utasoma kwa wakati wako. Tumeandika umuhimu wa takwimu. Sasa hii iko pale kwenye sensa ya mwaka 2022. Tunasema tunahitaji kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga, kutekeleza mipango na kupima maendeleo au mafanikio ya mipango yetu. Tunahitaji takwimu sahihi. Kwa maana yake hata kwenye kanisa lako wewe lazima ujue una Wakristo wangapi. Baba Askofu Chitemo aliyenilea anasema fomu zetu zimekosewa. Tumeandika Wakristo wangapi waliobatizwa, waliopewa kipaimara, lakini hazijaandikwa wangapi wameokoka. Basi tuicheka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumeshikia tu kwamba waliobatizwa na waliopewa kipaimara, lakini wangapi waliookoka? Tunafikiri wote tuliowabatiza na tuliowapa kipaimara wote wamefanya nini? Kanisa lako wangapi wameokoka? Unayo idadi? Siku moja askofu alitembelea mzee wa kanisa. Hilo ndilo kanisa ambalo tunatakiwa tulihudumie. Na hawa walioko sekondari peke yake, ile miaka ile ya 15 hadi 19, tunasema ni 10% ya Watanzania wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanya utafiti huu, nasema kabisa kwa unyenyekevu, katika madhehebu ya CCT wenzetu KKKT wanafanya vizuri. Wana mkakati wa kumbana mwinjilisti kwenye mpango kazi wake, aonyeshe vipindi vya dini anavyofundisha shule gani kwenye ratiba yake na siku ipi. Mungu atusaidie, kwa sababu ndio tulioitiwa kwa ajili ya kuwahudumia watoto na vijana. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu lakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule. Watakuwa na nguvu gani kama huko hatujawahudumia toka shule ya msingi na shule ya sekondari? Huduma za UKWATA, vipindi vya dini vyenyewe sekondari hatuendi, huduma za UKWATA zenyewe hatuendi. Tunafikiria kuna watu wengine wanaohusika, sio sisi. Siku moja nilisema kama hatutafanya huduma ya shule za msingi na sekondari, kanisa Anglikana tujiandae kuwa na Wakristo, nitumie neno gumu kidogo, wanaoingia karne ya 21 lakini walio wajinga. Sio neno zuri, lakini tafsiri ya ujinga ni kutokujua. Kwa hiyo tutakuwa hatujui mambo mengi, lakini tutakosa uwakilishi kama Waanglikana katika taasisi mbalimbali katika nchi yetu na nje ya nchi yetu, kwa sababu hatuna wasomi tuliowaandaa watakaojivunia kwamba mimi ni Mwanglikana ni mbunge, mimi ni Mwanglikana ni waziri, mimi ni Mwanglikana ni mkurugenzi, mimi ni Mwanglikana ni profesa, mimi ni Mwanglikana nafanya shirika la Umoja wa Kimataifa. Maana wakienda wakupata huduma shule ya msingi na sekondari, wataenda kule walikohudumiwa kiroho. Hivi mnanielewa? Ni kijana wangu wa mwisho, tangu akikuwa alisema anatamani kuwa mchungaji, na ilikuwa akikuona huna amani anakuuliza, baba, shida ni nini? Akiwa na miaka 2, kama ukisema naumwa, asema nikuombee, anakuwekea mkono, anakuombea, alafu anakuuliza unajisikiaje? Sasa nilifikiri anaigiza kwa sababu ametuona wazazi tukiombea nini wagonjwa. Alizaliwa tukiwa Afrika ya Kusini. Sasa anakuuliza kwa Kiingereza, how do you feel daddy? Anataka ahakikishe maombi yake kama yamefanya kazi. Lakini kumbe Mungu alimwandaa hivyo. Shule ya msingi, kumbe anaombea wenzake. Hatujui. Alikuwa kasoma Nguzo, kasoma Mkongo Dodoma. Ameenda St. Mary's Duluti, ni shule ya maburuda wa Katoliki. Kumbe kule anaombea wengine na kukata mahirizi. Mwanafunzi mmoja alikuwa akizimia kipindi kikianza, yeye anazimia. Kumbe ana mapepo ambayo katumiwa na bibi yake kwamba asisome, anzishwe uganga. Kwa hiyo kila mwalimu akiingia kipindi anazimia, ataamuka kipindi kikiisha, na wako darasa moja. Akapata hasira, akamwambia walimu, mimi naomba mnipe nafasi tumtoe darasani alafu tufanye maombi, nina wenzangu waombaji. Yuko form 1. Piga maombi, pepo halitoki, haamki. Kila akifanya haamki. Akaenda kupiga magoti ukutani, akamwambia Mungu, ulisema mtatoa pepo, kwa nini ili pepo halitoki? Akaambiwa kuna pete ya maagano aliyovaa.
Nenda ukaichomoe, ukiitoa tu pepo litatoka. Kwa wenzake wakati wanaomba, akaenda akatoa ile pete, pepo likatoka, manake akapata fahamu zake. Lakini huyu wakati huo kaingia na miaka 14 form 1. Hivi mnanielewa? Anarudi ndiye anatupa huo ushuhuda. Nikamuuliza ile pete uliweka wapi? Akasema nienda kuweka kwenye begi yangu. Nilikuwa nangojea mchungaji wangu wa UKWATA akija nimpe ushuhuda na tuichome pamoja. Nikamwambia hukuogopa? Sema damu ya Yesu imeshatakasa. Haleluya. Kwa hiyo huko tunatengeneza wainjilisti bila kujali wana umri gani. Amesoma shule ile form 1 mpaka form 4. Mungu akamuinua akawa mwenyekiti wa UKWATA, akawa rais wa shule ya Kikatoliki. Amesoma tena A level. Aliporudi pale wakasema hatufanyi uchaguzi, wewe ni rais wetu yule yule, wewe ni mwenyekiti wetu yule yule. Sasa anasoma chuo kikuu cha ardhi, anafanya architecture. Ana miaka sasa 21. Lakini mwaka huu hakurudi nyumbani wakati wa likizo. Alikuwa mhubiri wa mkutano wa nje kwenye misheni Matale Singida akiwa na miaka 20, lakini mhubiri wa mkutano wa nje. Sasa natoa ushuhuda kwa sababu kumbe tusiwadharau kuwekeza kwenye watoto. Yaani amemaliza mwaka, kaenda tena mazoezi Arusha, akaniambia nina huduma, nimeitwa kanisa fulani baba, nitachelewa, nikimaliza wiki 6 ndio narudi nyumbani. Huko ndiko tunatengeneza wainjilisti, wachungaji na maaskofu wa kanisa lijalo, lakini ndio hao hata wakiwa mameneja, wakiwa mawaziri, hawataona shida kukiri Uanglikana wao. Nilipoona hilo, niliona huyu anaweza akadakwa na madhehebu mengine. Nikamwambia unaenda Dar es Salaam na kukabidhi kwa Kanoni Mwahela. Kinondoni ndio itakuwa parishi yako ya kusali. Ukiitwa kwenye huduma popote, nenda kaage kwa mchungaji. Kwa hiyo Kanoni Mwahela mnayemuona ni baba yake, kwa sababu alipokwenda chuo kikuu anaambia akafikie huko kwanza nyumbani, alafu wakusaidie kukutafutia chumba chuoni. Nini? Kwamba kuna hatari tusipowaunganisha watoto wetu wa Kianglikana, wanapookoka watalihama kanisa lao na kwenda kwenye madhehebu mengine. Hiyo ndio shida. Kweli alipokwenda kule hakuna umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu, chuo kikuu cha ardhi, yuko kwenye TAFES. Katibu mkuu anajua. Wakampa na kumbandika na mawajibu na nini, lakini kila akienda mission lazima aje kwa mchungaji wake. Kwa hiyo tusipofanya huduma, ndio hiyo watoto wetu wakifika tu sekondari tusipowahudumia, wakihudumiwa na dhehebu lingine, akija alikuwa Mwanglikana anakuwa MTAG, anakuwa Mpentekoste, anakuwa Mluteri, wengine mpaka anakuwa Msabato, kwa sababu ndio waliomhudumia kule. Tukianza hapa kutoa ushuhuda, tuna watu tuna Wakristo wenye maumivu katika familia zao kwamba watoto wao walipoenda sekondari na walipoenda vyuo vikuu hawakurudi Waanglikana. Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu wa TAG mtoto wa kanoni kutoka mbali. Umewahi kujua hilo? Ni rafiki yangu kwa sababu mimi tuliishi pamoja Morogoro, anaendesha ng'ombe soko, na ndio maana TAG sasa hivi ina mfumo kama kanisa Anglikana, kwa sababu huyu alilelewa ni Mwanglikana. Nyinyi hamjui, ni mtoto wa kanoni. Unaona TAG na makao makuu imejenga vizuri, unaona wanachuo wanasema kila mchungaji lazima asome, hakuna askofu kuendesha baiskeli, kwa sababu alitoka Anglikana. Maana yake wakati mwingine tumetengeneza watu wakafanya vizuri huko, lakini nia yetu wabaki hapa pia. Ndio kitu tunachoongelea kwamba lazima tuwalee. Tukisahau hilo tunapoteza, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umenielewa. Kama ulikuwa huna ratiba ya shule za msingi na sekondari na vyuo vya kati vilivyopo, Mungu akuponye katika hilo. Na kama kuna dhambi ya kutubu kumwambia mchana wa leo, ni hiyo kumwambia Mungu tusamehe. Tumeliacha kanisa lako uliloliandaa liko tayari. Kwa nini nchi yetu imetoa muda huo? Nchi zingine ni marufuku kufundisha dini.
Wametoa kibali hata dini ya shetani kufundishwa kabisa. Devil worship inafundishwa kwamba watu wachague, if I want to be a devil worshiper. Sasa tunataka hayo yaje. Kabla sijaendelea, angalia na muda, nichukue dakika kama 10 tu, sababu katibu mkuu ana kitu cha kusema kabla hajaondoka. Mimi nitamalizia baada ya chakula. Ni hivi ndugu zangu, huko mashuleni na vyuo vikuu tuna changamoto kubwa za kiroho. Tunapoongelea ushoga na usagaji, ndugu zangu, ni kubaya. Tungekuwa na muda mimi nikaonyesha project hapa presentation, katibu mkuu anajua nilifanya CCT kwa maaskofu wote wa CCT. Ni kitu tulichokifanyia kazi na picha, vijana wetu wanavyoharibika kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Watoto wanaenda uwani, halafu naona wamesimama mstari wa kiume, kumbe wanafanya kila mtu kashusha suruali, anamuingilia mwenzake kwa nyuma. Sisi tunakaa tu. Kuna wazazi wanaolia kwa sababu kule hatupo kwa mambo ya kiroho. Baba mmoja mtoto wake anasoma form 3 na mdogo wake yuko darasa la 7. Kumbe kule mtoto kajifunza ushoga, wanalala chumba kimoja na mdogo wake, anamwambia nataka nikufundishe hili lakini usiseme kwa wazazi. Anamuingilia mdogo wake. Kaondoka kwenda shuleni, mama anamwona mtoto anatembea hana hali ya kawaida. Kumuuliza sema tu niko vizuri mama. Akamwambia mume wangu mkague huyu mtoto. Anapomkagua anakuta hali sio ya kawaida. Nani kakufanyia? Anasema kaka aliniambia nikisema ataniua. Jifikirie kama wewe mzazi, hao wote ni watoto wako, aliyemfanyiwa hivi na yule aliyekwenda, wote ni wakwako, wa tumbo lako. Kwa hiyo hali ni mbaya. Tunaposema twende huko hilo kanisa, hali ni mbaya. Mwingine mtoto wake kafukuzwa shule, kaitwa kwamba mtoto wako hajafikia kiwango cha makisi tunazotarajia, mchukue. Kwani akamchukua, akampeleka shule nyingine, wakamsaili, akaona uwezo wake sawa. Baada ya mwezi mmoja shule ile tena inamuita, tunakurudishia na ada yako, tunaona hajafikia kiwango cha ufaulu kwa vigezo vya shule yetu. Mzazi akawa mkali, haiwezekani mfanyie assessment kwamba uwezo wako uko chini kwa mwezi mmoja. Naona mnanitania. Patroni akamchukua mzee, njoo ofisini. Akamwambia samahani, hata shule alikotoka hawakukwambia ukweli. Kijana wako ni shoga na wanawafundisha wengine shoga. Kwa hiyo tunaona ni hatari yeye kuwepo hapa, ni heri umchukue arudi nyumbani. Mke wake yuko anafanya kazi sehemu nyingine, lakini mama huwa na shida ya BP. Akisikia kijana wake wa kiume ana tatizo hilo, anawaza pia uhai wa mke wake. Akasema jambo hili nimshirikishe mchungaji, mke wangu akirudi, mchungaji ndio aje atufanyie uchungaji. Nikilisema tukiwa wawili, chochote chaweza kutokea kwa mke wangu. Vyuo vikuu ndio usiseme. Askofu mmoja akaamua kwenda kusali chuo kimoja na mke wake. Walipomaliza ibada wakasema, jamani, tuko hapa mchana mzima, kila mmoja mwenye jambo lake mje, muwe huru kutuona. Akaweka kiti pale, mama akaweka pale, maana kuna watu kina wadada wengine watataka kwenda kwa mama, si ndio? Walifanya kazi ile mpaka saa 1 jioni, lakini walichogundua kuna vijana walioingia kwenye usagaji na ushoga kwa kuangalia nini kinafanyika Ulaya, wakifikiri ni sehemu na wao kuona kwamba ni huru huria.
Ni chaplaincy yetu ya KCCT, lakini wanasema baba askofu, tutatokaje? Mwingine anasema nilifundishwa na rafiki yangu, sasa nimekuwa chronic, siwezi, ni kama ulevi. Lakini kibaya zaidi ni vijana wetu wanaoongoza watalii. Wengine wamefanyiwa vibaya kwamba hawawezi kuzaa tena, sababu wameharibiwa nguvu zao za kiume. Kwa tunapoongelea hili kanisa la umri huu mpaka 34 ni mateso. Naomba tusimame. Tutaendelea na pointi zile zingine kipindi cha mchana. Katika maombi mafupi kwa dakika moja, mwambie Mungu akusamehe pale ulipoona huduma hii ya mashule sekondari na vyuo na vyuo vikuu kwamba si sehemu yako, lakini mwambie kwamba Mungu, nataka unipe mzigo wa huduma hii, nikirudi nikatengeneze mpango kazi wa kuwafikia hao. Tutakaporudi mara ya pili, tutapitia kwenye kitabu kuona njia iliyo rahisi ya kufanya hayo. Mungu wetu, Baba wa mbinguni, tunakuja kwako kwa toba. Kanisa lako lililosahaulika, wakati mwingine tumefikiri kwa sababu ule watu tunaowahudumia hawawezi kutoa sadaka kama tunavyowahudumia watu wazima. Nakusihi Mungu tusamehe. Unajua Ibilisi amewakamata watoto wetu na vijana wetu, lakini wakati wa kupeleka ukombozi, kama mwana wako alivyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na waliofungwa kufunguliwa kwao. Sikia maombi yetu Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi.
Nimemalizia hapa la ushoga, jamani, ni tatizo kubwa kuliko sisi tunavyofikiri. Mimi digrii yangu ya kwanza nimesoma nchini Canada. Nimeishi Canada miaka 3 nikisoma mji mkuu wa Toronto, na chuo nilichosoma ni cha Kianglikana na kinakataa ushoga, lakini jirani na chuo kuna barabara imekatisha hivi, alafu kuna park, yani kuna liwanja kubwa, libustani kubwa hivi, wamepanga viti, maua, viti nini, yani kama kwa wale wanaojua mji wa Dodoma kama ilivyo Nyerere Square, yani watu wanakusanyika pale kukaa, wanywe soda, waongee nini na nini. Sasa ile park usiku, na iko kuvuka barabara hivi, ile park usiku kwa kweli nilikuwa napata shida kupita kabisa. Yaani nikichelewa mahali saa moja, saa moja hivi saa mbili sijarudi chuoni, kama niko kwa mguu sitaki kupita pale, nazunguka hivi ili nisipite pale. Maana haya mambo yenyewe mnayosimuliwa mimi nimeona live hivi hivi kwa macho hivi, yaani watu wanaume na wanaume wanajamiana Toronto, nimeona kwa macho yangu kabisa ya nyama hivi, nimeona jambo baya sana. Na kama haitoshi, wana kule kitu, kuna kitu huyu jamaa amesema Canada kama mimi, kuna kitu kinaitwa gay parade. Gay parade ni siku ambayo Toronto pale, kama ni gay parade siku hiyo, barabara zinafungwa, hakuna magari kupita pale.
Halafu wale mashoga wote wanaandamana na wanakuwaga na bendera zao za rangi ile kama ya upinde wa mvua.
Hizo ziko vizuri.
Wana ile bendera yao upinde wa mvua ile, wanaandamana ile bendera. Halafu wanaume na wanawake walio mashoga wanaandamana barabarani uchi wa mnyama.
WhatsApp lazima ipungue quality.
Hivyo naelewa kama walivyozaliwa. Sasa fikiria umati wa watu labda kutoka hapa kama kilomita labda 1 au 2 3 barabarani wanaandamana watu, na hakuna mtu kavaa nguo, na ni watu wazima, wakina mama kwa wanaume, vijana wadogo kwa watu wa rika ya kati. Hiyo picha unaiona? Oh Mungu wangu. Unajua nimeishi Canada mimi. Kuna wakati nilikuwa najifungia chuoni mle ndani mimi sitoki hata wiki mbili. Na uzuri mimi nisoma Wycliffe College, kila chuo nilichosoma kina mazingira mazuri. Unaweza kama hutaki kutoka nje, hutatoka. Maana wana liwigo kubwa hivi limezungusha hivi jengo lao lile, halafu huduma zote zimo ndani. Maktaba iko ndani, mabweni yako ndani, madarasa yote yako ndani, si kila kitu kiko, chochote unachotaka. Unaweza ukaamua tu hata miaka mitatu yote ukakaa mle mle ndani, unatoka nje ya geti na degree yako unaondoka. Lakini kwa sababu ya kutaka kubadilisha hali ya hewa na nini, na hasa kipindi cha baridi, wanashauri usikae sana ndani, toka nje na nini, basi unalazimika kutoka. Kwa hiyo nilitaka tu niungane na Askofu Chinyong'ole anaposisitiza habari ya kutizama watoto. Na kwa dhana yetu mbaya tunafikiria mambo ya Ulaya ni maendeleo. Yanapokuja kwetu tunadhani kila kinachotoka Ulaya ni maendeleo. Na kuna vitu vichafu sana vinatoka Ulaya havitufai. Havitufai. Lakini kwa sababu ya mambo ya maendeleo basi tunadhani kila kitu ni maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, nataka tu niseme hilo. Mimi nataka tu niwashukuruni katika salamu zangu za kuaga mchana wa leo. Niwashukuruni sana kwa muda huu wa siku mbili ambazo nimekuwa nanyi hapa, na niwashukuru sana kwa kongamano hili. Lakini kama ambavyo Baba Askofu Mtetemela alisema, tuombe kwamba mwakani kwa kweli tuwe wengi zaidi. No, tuwe wengi zaidi. Kama ni mwakani, kama ni lini tunakutana kwa kongamano, tuwe wengi zaidi. Tupashane habari mapema ili tukutane kwa wingi kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Sasa kwa dakika chache ambazo zimebaki niseme tu, nilikuwa nimeomba kuzungumza habari ya utawala ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ni mada ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya kongamano, lakini sikuweza kufanya hii mada kwa sababu kama nilivyosema sikuweza kuja kwa sababu ya majukumu mengine. Sasa leo nataka tu niweke msingi wa haraka haraka, mambo machache ya msingi yanayotawala kanisa letu, ili kwamba kama huyajui yajue, na kama unayajua basi kapate faida ya kuyasikiliza mara ya pili au mara ya tatu kama umesikia. Lakini wakati mwingine Mungu akitupa kibali cha kukutana tena, basi nitatamani kama bado nina nafasi hii, nitatamani kuja kwa kweli kwa nafasi zaidi ili kuzungumza kirefu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunaitwa Kanisa Anglikana Tanzania. Sawa ndugu zangu, eh? Ukisikia kitu katikati hapo chochote kile, sasa hicho sio sisi. Sawa? Sisi ni maneno matatu tu, sawa? Kanisa Anglikana Tanzania. Sawa sawa. Sasa kumekuwa na makanisa, kuna vitu vingine vinajiingiza ingiza katikati hapo. Sitaki kuingilia hiyo mada sasa hizi. Lakini mimi nazungumzia Kanisa Anglikana Tanzania. Ukiona kanisa lina maandishi haya hapa jamani. Mnaona hapa umeona hapa? Mnaona? Kanisa Anglikana ndio sisi. Sasa ukiona kuna kaneno kingine kamechomekezwa hapo, lakini neno Anglikana limebaki, au si kuna neno jingine, yani mtu akichomekea neno lolote lile hapo, hakuna jua sio sisi. Tunaelewana? Maana kuna kitu kinaleta confusion kubwa sasa hivi kwenye kanisa, kwenye Uanglikana watu wanachomekeza vijineno. Sasa mimi nazungumzia Kanisa Anglikana Tanzania ambao ndio sisi. Sawa jamani? Sasa hili neno Anglikana maana yake tu ukienda kwenye kamusi ile ya hata Oxford Advanced English Learners au kamusi zote zile za tafsiri maneno, neno Anglikana maana yake ni nini? Ni kanisa la Uingereza. Ukikuta lile neno lenyewe, hilo neno katika Anglikana, neno Anglikana tafsiri yake Ni kanisa la Uingereza. Ndio tafsiri ya neno Anglikana. Na kwa sababu hiyo utawala wetu wa kanisa Anglikana kwa sehemu kubwa sana, hata mtindo wa mavazi tunaovaa, majoho na nini, ni mfumo ambao umetokana na wamishonari waliotuletea Injili hapa Tanzania. Na kwa sababu hiyo ni kanisa la kisinodi, kwa maana kwamba sio kanisa ambalo utawala wake una, yaani mtu mmoja anahodhi madaraka yote. Hapana. Kanisa Anglikana ni kanisa la kisinodi kwa tafsiri kwamba sio kanisa ambalo mtu mmoja anahodhi madaraka yote. Sasa tunajua Wakatoliki kwa mfano, Wakatoliki mamlaka anao nani? Papa. Sasa mamlaka yote anao Papa. Papa anachoamua ndicho ambacho kanisa linafanya. Ijapokuwa hata wao Wakatoliki kwa sasa ni kama wanaanza kuwa na wasiwasi na mamlaka yake, na hasa ukifuatilia mambo ambayo huyu papa wa sasa anasema na kufanya. Maana papa wa sasa kuna wakati anayumba sana. Wakatoliki ni watu kanisa lenye msimamo sana katika maadili. Lakini huyu papa wa sasa kuna wakati anayumba kidogo, anateleza kidogo kutaka kuaccommodate haya mambo baba askofu anazungumza, kwamba ushoga uonekane kwamba ni kitu sawa. Sasa anapofikia hapo Wakatoliki wanasema hiyo sauti hatuwezi kuisikiliza. Na unajua Mkatoliki, kama kuna kiapo cha kwanza Mkatoliki anakula kwa Mkatoliki kweli ni kutii mamlaka ya nani? Ya Papa. Sasa wanafika mahali wanaihoji ile mamlaka kwa sababu inajitumbukiza katika mambo ambayo hawayapendi. Sasa sisi Waanglikana hatuko hivyo. Sisi hatuna hiyo mamlaka namna. Sisi utawala wetu ni utawala ambao wa kisinodi, kwa maana kwamba umegawanywa katika vyombo mbalimbali vinavyosaidia kutawala kanisa. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo sisi kanisa Anglikana katika mfumo wa utawala tunaye mtu anaitwa askofu mkuu. Tunaye mtu anaitwa askofu mkuu. Askofu mkuu ndiye kiongozi mkuu wa kanisa. Na katiba imemsema kabisa yeye ndiye mkuu wa kanisa. Hata hivyo, ukuu wake wa kanisa sio ukuu wa kiutawala, kwa maana anaweza kufanya chochote katika dayosisi yoyote. Askofu mkuu wetu ni askofu mkuu, lakini hawezi kwenda katika dayosisi ya Baba Askofu Chinyong'ole akaamrisha jambo lolote la utawala wa mambo ya ndani ya dayosisi ya Baba Askofu Chinyong'ole. Yaani uendeshaji wa kanisa siku kwa siku, siku kwa siku, askofu mkuu hana hiyo mamlaka ya kuingilia ndani ya dayosisi ya Baba Askofu Chinyong'ole au dayosisi nyingine yote na kumwamuru Askofu Chinyong'ole afanye 1, 2, 3 ndani ya dayosisi yake. Isipokuwa Baba Askofu Chinyong'ole akiamua kutaka kugeuza ile dayosisi yake iwe kama ya kwake, kama kampuni yake binafsi, akaanza kuhodhi mali, kufuja mali za dayosisi, au askofu yeyote yule akajiingiza katika jambo baya la kimaadili, akapata kashfa mbaya ya kimaadili. Sasa askofu mkuu kikatiba anayo mamlaka mbili. Kwanza, kumshauri huyu askofu mhusika ajiuzuru au astaafu, na kama akigoma kufanya hivyo, basi askofu huyu atafanya nini? Ataamriwa kustaafu. Sasa kama kuna mtu anatoka dayosisi ya Dar es Salaam hapa au Victoria Nyanza, mtakumbuka jimbo letu lilipata msukosuko kidogo katika hizo dayosisi mbili, hata ikapelekea hao maaskofu wa hizo dayosisi mbili waliamriwa na askofu mkuu kustaafu kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa yamejitokeza. Lakini kama asingetokeza hayo matatizo, maana yake askofu mkuu asingekuwa na hiyo mamlaka ya kwenda kuingia ndani ya hiyo dayosisi na kufanya maamuzi. Sasa vyombo gani vinamsaidia askofu mkuu? Wako watu watano, wanne na yeye watano, wanaunda chombo kinaitwa maafisa wa kanisa. Wako watu watano wanaunda chombo kinaitwa maafisa wa kanisa. Ukimwacha yeye, wa kwanza ni yeye mwenyewe, wa pili ni mtu anaitwa dini. Yaani dini ni makamu wa askofu mkuu, na kwa sasa ni baba askofu wa DCT Dickson Chilongani ndiye dini wa jimbo letu. Na kazi ya dini yeye ni kumsaidia askofu mkuu katika mambo yote ya kichungaji.
Na kikatiba askofu mkuu anapokuwa hayupo au akipata dharura yoyote au ikitokea bahati yoyote ile kwamba amekuwa hayupo, basi dini ndiye anaashumu madaraka ya askofu mkuu mpaka pale uchaguzi utakapofanyika tena. Lakini yuko mtu mwingine anaitwa mhazini. Mhazini kwa sasa, mhazini wa jimbo letu ni Baba Askofu wa Tabora Elias Chakupewa, na yeye anasimamia na kutizama mambo yote ya fedha ndani ya jimbo letu. Huyo ni mtu wa tatu katika utawala wa kwa ngazi ya maafisa wa kanisa. Halafu ndipo kuna mtu anaitwa msajili. Msajili wa kanisa ni mtu ambaye anahusika na mambo yote ya kisheria, mshauri mkuu wa mambo ya kisheria kanisa zima. Anaitwa msajili wa kanisa, anayeshauri kanisa mambo ya kisheria, anaitwa msajili. Na mwisho ndipo kuna mimi hapa ambaye katibu mkuu wa kanisa. Msajili kwa sasa ni ndugu yetu anaitwa George Mandepo. Sasa ni Shemasi George Mandepo, kwa watu wa Dar es Salaam watakuwa wanamjua, maana aliwekwa mikono kule. Na mimi sasa ndio katibu mkuu wa kanisa. Sasa mimi katibu mkuu wa kanisa ndiye mtendaji mkuu wa kanisa. Sasa katiba yetu ya kanisa inafurahisha sana, kwa sababu askofu mkuu hana ofisi Dodoma. Askofu mkuu hana ofisi Dodoma. Katiba yetu inasema askofu mkuu akichaguliwa ataendelea kuwa askofu wa dayosisi husika. Kwa mfano sasa hivi askofu mkuu wetu ni Maimbo Mndolwa wa dayosisi ya Tanga. Maimbo Mndolwa anaendelea kuwa askofu wa dayosisi ya Tanga. Anafanya kazi zake zote za dayosisi ya Tanga. Anafanya kila kitu. Yeye ni askofu wa dayosisi kwa asilimia zote. Lakini pia ni askofu mkuu wa kanisa. Sasa mimi mtendaji mkuu wa kanisa ndio nasimamia shughuli zote za ofisi kuu au makao makuu ya kanisa. Kwa hiyo ile sekretarieti ya kanisa au ofisi kuu ya kanisa, mwangalizi wake na msimamizi mkuu ni katibu mkuu wa kanisa. Kwa askofu mkuu hana ofisi Dodoma, isipokuwa yeye ndiye mkuu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani, najua nachokoza mambo haya, sasa hatuna muda. Natamani tungekuwa na muda mngeuliza maswali, tuelezane hapa, tuelezane, lakini kama navyosema nikipata muda wakati mwingine tunaweza kuwa na muda wa kujadili zaidi. Sasa kama viko vyombo vya utawala ndani ya kanisa Anglikana, kimoja nimeshakigusia tayari, wako maafisa hawa wa kanisa hao watano ambao nimewataja. Lakini cha pili kiko nyumba, iko kitu kinaitwa nyumba ya maaskofu. Nyumba ya maaskofu. Hawa ni maaskofu wote wa madayosisi 28. Wanapokutana kwenye kikao chao, kile kikao kinaitwa nyumba ya maaskofu. Sasa hiki kikao kina maamuzi kwa niaba ya makanisa. Sasa ziko nyumba za walei. Sisitaki kupuuza habari ya walei wala wahudumu. Iko nyumba ya walei, iko nyumba ya wahudumu. Lakini nyumba hizi mbili za walei na wahudumu hazina mamlaka kikatiba kufanya maamuzi yoyote yanayohusu kanisa. Kwa nyumba ya maaskofu ina maamuzi hayo ya kufanya maamuzi yoyote yenye maslahi mapana ya kanisa. Hilo moja. Lakini pili, nyumba ya maaskofu inakutana kama bodi ya wadhamini, kwa maana mali zote za kanisa zinasimamiwa na wao. Mali zote za kanisa zinasimamiwa na bodi ya wadhamini, kwa maana maaskofu. Kwa hiyo wanapokutana, wanakutana kama nyumba ya maaskofu, wanamaliza kile kikao cha nyumba ya maaskofu, inasemwa sala, kile kikao kinafungwa, na hapo hapo mafaili yanabadilishwa, kinafunguliwa kikao kingine, wanakutana kama bodi ya wadhamini kuzungumza habari za mali iliyoko ndani ya kanisa. Kwa utaratibu wa sasa, hakuna dayosisi yoyote inaruhusiwa kuuza kitu chochote, kiwanja, gari, chochote kile, dayosisi yoyote isipokuwa imepata idhini kutoka bodi ya wadhamini. Ndio utaratibu wa sasa. Kwa kama kuna dayosisi ambao wanauza vitu bila idhini ya bodi ya wadhamini, wanakosea kikatiba, kwa sababu wanatakiwa walete hayo maombi yao bodi ya wadhamini, ndipo bodi ya wadhamini itoe ruhusa kwamba kama mnataka kuuza kiwanja sawa, mnataka kitu gani sawa, mpaka bodi ya wadhamini ikutane. Lakini nyumba hiyo hiyo ya maaskofu inaweza kuwa na vikao vitatu kwa siku kama kuna shida. Inaweza kukutana kama nyumba ya maaskofu, ikakutana kama bodi, na kama kuna kesi, nyumba ya maaskofu hiyo inakutana kama baraza la hukumu ndani ya kanisa. Yaani kama kuna mgogoro mahali, Kiingereza wanaita provincial tribunal.
Kama kuna mgogoro mahali ambao labda askofu anagombana labda na vika general wake mahali, au sijui kuna tuhuma mahali, au kuna kesi mahali zinazohusiana kanisa, nyumba ya maaskofu kikatiba imepewa mamlaka ya kukutana kama nyumba ya maaskofu kuamua kupitisha hukumu ya juu ya swala hilo. Sasa hawapitishi tu hukumu kwa sababu ya kwa sababu tu kesi imeletwa kwao, lakini italetwa kwao na vielelezo. Italetwa kwao na vielelezo. Kama kuna tuhuma zinamhusu askofu au tuhuma zinamhusu vika general au tuhuma zinamhusu katibu wa dayosisi, jambo lingine jolote ambalo limeshindikana huko chini kuamriwa, limeletwa kwa rufaa nyumba ya maaskofu, basi litaletwa na vielelezo vyote na ushahidi wote, na nyumba ya maaskofu wao wanakaa kama baraza la hukumu na kutoa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni sehemu ya nyumba ya maaskofu jinsi inavyotawala kanisa. Lakini tatu, kuna halmashauri ya kudumu ya kanisa. Halmashauri ya kudumu ya kanisa inayokutana kila mwaka isipokuwa mwaka wa sinodi. Mwaka huu halmashauri kuu haikutani kwa sababu tuna sinodi mwaka huu. Mwaka wa sinodi halmashauri kuu ya jimbo haikutani. Inakutana ule mwaka ambao hakuna. Kwa mfano mwakani 2025 tutakutana kwa sababu tutakuwa na tumefanya sinodi mwaka huu, mwakani hakuna sinodi, kwa hiyo halmashauri kuu ya jimbo itakutana mwakani. Na kazi ya halmashauri kuu ni kutekeleza, kusimamia kanisa, inakasimu yale madaraka ya sinodi. Sinodi ya kanisa inapokuwa imefanya maamuzi, halmashauri kuu inakasimu yale madaraka katika kwa halmashauri kuu ya dayosisi, halmashauri kuu ya jimbo samani, yenyewe ndio inayosimamia haya mambo yote mpaka pale tena sinodi itakapokutana. Lakini ndipo kunakuwa na sinodi ya kanisa ambayo inasimamia majukumu yote haya. Sinodi ya kanisa sasa ndio mkutano mkuu wa kanisa kikatiba. Maamuzi ya sinodi ya kanisa ni maamuzi ya mwisho. Na mwaka huu tuna ajenda moja ngumu, sio ngumu, rahisi, lakini kwa wengi wanadhani ngumu. Tuna mabadiliko ya katiba ya kanisa, na yako mambo yamependekezwa mle mengi, na bila shaka wangapi hapa mmejadili ile katiba? Maana lilirudishwa katika, asante. Unaona mkono kule? Asante. Na pale nimeona yako mambo mle yamependekezwa. Mengine rahisi, mengine yana kwa wengine wanaona ugumu. Kwa mfano, kanisa Anglikana sisi hatujafikia mahali pa kwamba tuwe na askofu ambaye alitaliki mke. Ametaliki mke. Ulaya wenzetu tunajua hicho kitu cha kawaida. Yaani Ulaya mtu anaoa Ulaya hawaruhusi kuwa na mke mmoja kwa wakati mmoja. Hilo Ulaya hawaruhusiwi. Lakini wanaruhusiwa kuacha na kuoa. Kuacha na kuoa. Hiyo wanaruhusiwa. Hata maaskofu wao aliyetaliki mke akaoa tena. Ni askofu ndani ya kanisa. Lakini sisi hatujafikia hapo kwamba tuwe na askofu ndani ya kanisa ambaye ametaliki mke na kuoa tena. Hilo moja. Lakini jambo lingine la pili, tunao makasisi kina mama wengi sana sasa hivi. Na hapa naona wengi sana wachungaji zangu wachungaji wangu wa kike, hebu tuone mikono yenu. Mungu awabariki sana. Wengi sana tunao. Wengi sana. Lakini kanisa, sisi kanisa Anglikana hatujafikia ile hatua kwamba sasa kanisa liamue tuwe na askofu mama. Hatujafikia hiyo hatua. Sasa katiba hii badiliko hili ina address hayo mambo yote. Na kama huna nakala basi wewe nitaacha namba yangu ya simu hapa nikutumie. Nitakutumia, maana document ile sio ya siri. Ni kitu ambacho itaka kila mmoja akipate, kila Mkristo Anglikana akipate, akisome, kama ana maoni atoe. Nitakuachia namba ya simu hapa, wewe nitumie email yako, nitakufumana iko ni soft copy iko, nitakutumia usome ili uone kwamba okay, mwelekeo wa kanisa Anglikana sasa ni huu katika mambo yote yanayohusu kanisa. Kwa hiyo tuna mabadiliko ya katiba mwaka huu, na mabadiliko hayo hayafanyi sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika sinodi ya kanisa. Na sinodi ya kanisa inapiga kura kwa nyumba. Ili katiba iwe katiba kwa maana ya katiba, lazima nyumba tatu hizi, nyumba ya maaskofu, nyumba ya wahudumu na nyumba ya wale, ipige kura ya siri kwa theluthi mbili. Yaani maaskofu wale wako 28, kura ikipigwa ipatikane theluthi mbili ya kura ziunge mkono katiba. Nyumba ya wahudumu wapige kura, theluthi mbili ya nyumba ya wahudumu waunge mkono hiyo katiba, na nyumba ya walei theluthi mbili pia iunge mkono. Hapo ndipo tunasema kikatiba sasa tutakuwa na mabadiliko au tutakuwa na katiba halali ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna taasisi kadhaa ndani ya kanisa. Tuna TAYO, tunajua kazi yake. Tuna UMAKI, tuna CMM, tuna utume na uinjilisti, tuna elimu ya Kikristo, tuna idara ya maendeleo, tuna idara ya utega uchumi na idara zingine. Hizi zote zinahusika katika utawala wetu wa kanisa, na kila moja hii ina sehemu yake katika kutawala. Nilitoa salamu zangu za jana, mlisikia jinsi nilivyozungumza namna tu sehemu moja ya CMM wanavyofanya kazi yao ya kutukuka sana sana masista hawa. Kwa wao ni sehemu ya utawala ndani ya kanisa Anglikana. Na utaona mama mkuu CMM, yani mama mkuu CMM, yeye ni mjumbe automatically wa halmashauri kuu ya kudumu ya kanisa. Automatically. Mama mkuu yeye ukisoma katiba kabisa ametajwa mle. Mama mkuu sio wa CMM, yeye automatically ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kudumu. Yaani haijalishi ni nani. Wenyewe CMM akipiga kura, na walikuwa na uchaguzi wao hivi karibuni, wamempata mama mkuu mwingine. Bahati mbaya sijakutana naye bado. Wakipiga kura wakishamchagua ile mama mkuu wao, automatic hatuhoji lolote. Katiba imetoa mamlaka, anaingia moja kwa moja katika halmashauri kuu ya kudumu ya kanisa. Kwa sababu kanisa linatambua namna ambavyo wanahusika. Lakini TAYO vile vile kama unavyosema UMAKI vile vile, mwenyekiti wa UMAKI, TAYO pia hao wote wanaingizwa katika huo utaratibu wa kuingia kama wajumbe wa halmashauri kuu ya kudumu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kanisa linatawaliwa na katiba moja ya kanisa, na chini ya katiba ya kanisa ziko katiba za madayosisi. Iko katiba moja ya kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 70 iliyofanywa marekebisho 2004. Lakini kila dayosisi ina katiba yake. Sasa kuna wakati mambo yanagongana. Unakuta katiba ya dayosisi inasema hivi na katiba ya kanisa inasema hivi. Sasa kikatiba dayosisi mbili hizi zikigongana, yani katiba hizi mbili zikigongana, ya dayosisi na katiba ya jimbo, basi katiba ya jimbo ndio yenye mamlaka. Yaani inayosimama katika maamuzi ya jambo hilo itakuwa katiba ya jimbo. Kwa mfano katiba ya dayosisi ikisema labda sijui haya mashemasi wa sijui waamriwe kuwe na permanent deacons au sijui kuwe na nini, halafu ikagongana na katiba ya kanisa, maana katiba ya kanisa inachokisema ndicho ambacho kitaamriwa. Sasa katika mapendekezo haya ya katiba ninayoyasema, hili jambo linapendekezwa kubadilishwa. Wanafikiri kwamba tuwe na katiba moja tu ya kanisa, dayosisi zisiwe na katiba tena. Tuwe na katiba moja tu ya kanisa, dayosisi, isipokuwa dayosisi wajitengenezee kanuni zao za kuendesha dayosisi zao, lakini tuwe na katiba tu hii moja ya kanisa. Kuna wenzetu wengine wamefaulu, makanisa mengine wamefaulu kuwa naenda kufika hapo. Na unajua faida yake ni nini? Na tunamshukuru Mungu kwamba hatujawahi kupata hilo jambo. Unaelewa? Sisi tuna usajili wa kanisa huu mmoja nchi nzima. Na huwezi kusajili kanisa isipokuwa lazima upeleke na katiba. Sawa jamani? Hata chama chochote, ukiwa na chama sijui cha nini nini, chama cha kusaidiana sijui mtaani, kuna watu wana vyama mitaani huko. Wakitaka kusajili hivyo vyama katika mamlaka za serikali watadaiwa katiba. Hasa sisi kanisa tuliposajili kanisa Anglikana Tanzania, serikali itaka katiba, na katiba iliyosajiliwa ni katiba ya kanisa Anglikana Tanzania. Kwa dayosisi hizi, dayosisi na katiba zao, lakini hazijasajiliwa. Kwa likiibuka na kuibuka huko katika dayosisi, halafu ile katiba ikapelekwa kwa msajili, hakuna anayeitambua, kwa sababu iliyosajiliwa ni katiba hii moja. Sasa iko hoja hiyo kwamba tuwe na katiba moja ambayo wengi wameunga mkono, lakini kuna maoni yanakinzana. Wanasema tuendelee, kila dayosisi iwe na katiba yake, kila dayosisi sajili katiba yake. Sasa haya ni mambo ambayo nadhani katika mikutano ijayo yatafanya maamuzi, kama tunavyosema synod ijayo itafanya maamuzi, lakini lengo la maamuzi yoyote yatakayofanywa yatafanywa kwa ajili tu ya kujenga utukufu wa Mungu na kufanya kanisa letu liwe na litawalike, yani likae vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda na nataka nimepitiliza sana. Nataka nimalize na nusu ili mkapate chakula. Niombe niishie hapa kwa leo. Nimekuwekea nyama kidogo. Lakini kwa kweli mada hii ya utawala ndani ya kanisa pana mno. Yaani ningeweza kuzungumza hapa hata masaa mawili na unajua ningeanza sisi, unajua kama nilivyosema lile neno Anglikana ni Uingereza. Ningeanza mfumo wa kanisa la Uingereza lilivyoanza kule ili tuweze kuelewa hata kwa nini Tanzania tuna madayosisi yana ibada za Katoliki kama wenzetu wa Pwani. Kwa nini sisi huku tuna ibada za dayosisi kama ya Ruaha na sijui DCT Manyoni, kwa nini wana ibada hawafukizi uvumba na nini? Kwa nini hayo mambo yote hapo? Ja, tungeanza kule kote tutiririke, ndipo ungeweza kulielewa kwa nini kanisa Anglikana tuko tu. Hata kwa nini tuna mama zetu masista pale. Ungeweza kuelewa. Sababu ni mambo yanaanza juu huko ambako tulikotoka, yanakuja yanatereka. Japo katikati hapo kuna mambo tuliyakataa. Tuliyakataa. Tukasema, bwana, haya ni sawa, haya ni sawa, ni sawa. Lakini hii ni sawa, ile hapana. Kwa namna fulani tukajitambua kidogo, tukajichuja, tukaja sasa tukatokeza jinsi tulivyo leo kama kanisa Anglikana Tanzania jinsi tulivyo. Kwa hiyo tunapokea utume, lakini utume ambao hatutaki utuminye sana kufika mahali hata kupoteza uhalisia wetu. Na DCT ni moja. Kwa mfano DCT sasa, ukienda DCT pale, marehemu Askofu Mhogolo aliingiza utamaduni wa watu wa Dodoma kwenye ibada. Na moja utamaduni wa watu wa Dodoma mtaani tu huko, hata kama sio muumini, ni mpagani, ni nini, ni ngoma. Kucheza zile ngoma ni kitu ambacho kimejengeka ndani ya moyo wa utamaduni wa Mgogo. Ngoma zile ti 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 ti. Sasa Askofu Mhogolo akachukua kile kitu akakileta kanisani kwamba sasa bwana, pigeni ngoma hizi kwa utamaduni wetu. Na unaona kuna hakuna, hauwezi kwenda parish yote ya DCT ukakuta hakuna kikundi cha watu ambacho kinapiga ngoma. Sasa yako mambo ambayo tunajitambua kwamba bwana, haya okay, tumeanza nao haya, tunafika mahali sasa bwana, okay, sasa tufike hapa tufanye ya kwetu katika utamaduni wetu ili tumtukuze Mungu. Na hata kuna mjadala kwamba hata haya majoho tunavaa tuyaache. Kuna mjadala huo umeanza. Umeanza siku nyingi, haya majoho tunavaa haya meupe na nini, tunaweka majoho ya kichungaji tunajua. Unajua yale ni utamaduni wa wazungu, tunaelewa. Yametoka, tumetoka nayo Ulaya. Lakini kwa mfano mtu akitafuta nguo avae mtandio fulani hivi, vazi fulani hivi la Kimasai au nini, litambulisha kwamba hili ni vazi la Kiafrika la ibada. Mungu hatabarikiwa katika hili. Hawezi kubarikiwa. Naona mnapata ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Atabarikiwa tu. Tatizo, unajua, ngoja, tatizo letu sisi ni kwa sababu tunafikiri vitu vinavyotoka kule ni vizuri. Ziko nyimbo kwa mfano, yako makabila yana nyimbo zao. Nyimbo za kabila lile husika. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana na Yesu, moyo wangu. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni tumaini letu, wewe ni mwamba imara, wewe ni Bwana wa Bwana. Asante Bwana kutupa muda huu mzuri kwa kukaa mahali hapa, Bwana, si kwa bahati mbaya, si kwamba tumepotea, si kwamba ni wajinga, ni kwa sababu Mungu tunakuja hapa kukusikiliza. Tunataka kujifunza neno lako, kupata nguvu mpya ya kuendelea kukupenda, kukutegemea na kukutumikia. Asante Mungu kwa watumishi wako hawa, Bwana, ambao wamekusanyika hapa kwa siku tatu, wakila na kunywa mbele zako, Bwana. Naamini Mungu wanatoka hapa na nguvu mpya na ari mpya kwenda kukutumikia. Wabariki, walinde, watunze Mungu kwa neema yako, Bwana, wala wasipungukie neno lolote wanapotoka mahali hapa kwa sifa na utukufu wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Tumpigie makofi mpaka akae.
Nyumbani anaweza kavaa anafanya usafi nini, lakini ni Mungu pale nyumbani, lakini nje na yeye mwenyewe anajiheshimu hawezi kuvaa. Sasa tunaelewa kwa nini wanavaa suruali kwa sababu ni jambo limetoka wapi? Nje. Sasa huyu bwana amekaa na mimi, mimi nimeshikana. Unajua kule Canada jamani, ikifika kitu.
Winter kuanzia mwezi wa 12, wa 11, mwishoni wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua kuna baridi kule kiasi kwamba ile baridi ya kwenye freezer, ukiwa na friji nyumbani, acha kwa kawaida, si unajua friji, si unajua na freezer pale juu, ule ubaridi wa freezer pale unaogandisha nyama, ubaridi wa freezer pale ni mdogo kuzidi baridi ya kule. Sasa unatarajia dada avae sketi ataishije? Hawezi. Ndio maana wazungu wanavaa manini? Masuruali tu, ni kitu kimejengeka kwa utamaduni wao. Yaani ikifika winter wanavaa masuruali, lakini ikija wakati wa joto bwana, unafikiri kuna nani anavaa suruali kule? Hukuti mtu kavaa suruali. Hata sisi unakuta hapa jua kali, hali ya hewa kuzuri, unakuta dada kavaa jinsi limembana, jua kali kabisa. Unasema bwana sawa, kutokujua. Na unajua nchi imenyamaza, wanaojua haya mambo wamenyamaza, viongozi wetu wajua wamenyamaza, lakini mambo ya kuiga utamaduni yanatuumiza kwamba mzungu kwanza, nyie angalieni wazungu wanaokuja, unajua jua kali utamkuta kavaa suruali hapo, utamwona. Hata wale wanaotutembelea tu hawa, si wanakuja watalii wengi, nenda Mikumi hapo, nenda Ngorongoro, nenda Zanzibar, wapi, wakati wa jua kali utamwona mzungu kavaa suruali hapa Tanzania, utamwona sana sana amevaa makaptula yao huko kote kuko wazi. Hata sisi msichana wa Kitanzania unajua anavaa mpaka chini. Ndicho ambacho tunaiga mambo ya nje yasiyotuhusu sisi. Hali ya hewa safi hapa, dada anavaa suruali ya nini? Ajiachie katika natural beauty ambayo Mungu amemuumba. Lakini ukiwaambia hivyo wanaona wewe wa kizamani, kwa tunanyamaza.
Kwa hiyo tunashukuru sana Baba Katibu Mkuu kwa kutupitisha pitisha kwenye haya mambo, na ni muhimu sana mambo haya tuyajue vizuri, na tunapata nafasi nzuri ya kufanya maamuzi ya namna ya kuishi. Lakini tunakushukuru kwa kuja, na kwa kweli tunajua majukumu yako yalivyokuwa mengi, lakini kutenga muda na kuja na sisi na kukaa na sisi, nadhani kwetu imekuwa faraja sana, na ungeweza kurudi jana kwa kweli, kwa sababu unajua una gari nzuri na una dereva Sande anamjua vizuri, anatembea vizuri.
Hapo hapo tu. WhatsApp unatuma kama document au unatuma HD.
Ulikuwa na uwezo wa kusema nikawasalimie na nigeuke sana, lakini ukasema no, ngoja nilale Dodoma, Iringa, nitakuwa na nyinyi kutwa mzima, tutakula pamoja, tukapanga na foleni, tukala, tulipata faraja kweli kwa katibu mkuu sana sana, si ndio wapendwa?
WhatsApp hiyo.
Sana. Naomba hapo tulipo tusimame kwanza tusali ili zoezi liendelee baadaye. Sister, karibu.
Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakutukuza Mungu wetu na jemadari wa vita kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako zilizotembea katikati yetu. Tunakutukuza kwa maana umetulisha rohoni na saa hii unatupa kibali cha kwenda kupata chakula cha kimwili. Tunaomba kwa kibariki, kakitakase, kakiponye. Tunapoenda kukitumia kifanyike afya na baraka kwenye miili yetu, ili hatimaye roho zetu zikaendelee kustawi. Ni katika utukufu wako tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Haya, muendelee na zoezi la biashara sasa.